Kikaangalia kama mtu.
Subhanallah.
Allahu Akbar.
Nimekaaje hii?
Maajabu la. Nani we mama. Zima TV imekosea channel. Zima TV imekosea channel, washa upya.
Mwenyekiti, hii imekaaje? Yaani Shedafa, mmekuja nyumbani kwangu kunichukua ili nije niyaone haya mabaya mnaonifanyia, na mnapita mkinizulia ubaya, kumbe wabaya ni nyinyi. Ila nasema huu ni mwezi wa toba. Mwenyezi Mungu, hakika leo umenionyesha kwa vitendo wabaya wangu ni kina nani. Sawa.
Nani? Mke wangu. Mke wangu. Hivi yale niliyoyaona pale ni macho yangu au labda nimelala pengine niko usingizini naota? Kwa sababu nashindwa kuelewa. Tuliona sisi kwa macho yetu. Mimi na wewe tulihakikisha, tukamuita mwenyekiti akaja akahakikisha. Inakuwaje anakuja yule mpuzi mambo yanabadilika?
Mume wangu, mwanzoni ni kweli tulikuwa na mganga wa kweli, lakini mambo yamekuja kubadilika baada ya kumleta yule mwanga pale. Yule ndo kabadilisha chaneli yule.
Sauda huyo.
Ni yeye, mimi namzungumzia nani hapa, mwenyekiti au?
Sasa mke wangu, hapa mimi nishaona. Yule Sauda yule anajifanya mjanja sana, lakini yule sio mjanja. Mimi nina wataalamu wengi ambao wanaweza kumkomesha yule. Sasa wewe twende nyumbani, alafu mimi nitajua cha kufanya. Tuondoke.
Nisikize Shedafa. Mimi siwezi kwenda huko nikiwa hivi bwana. Afu hebu fikiria huu mwezi mtukufu natembeaje barabarani hivi? Au kama vipi mume wangu, tutafute sehemu tujistiri. Usiku turudi nyumbani. Au kama unaweza wewe nenda basi kachukue nguo, mimi utanikuta hapa hapa.
Aha. Sawa. Sasa acha mimi niende nyumbani. Wewe nisubiri hapa hapa nikakuchukulie nguo, kwa sababu mimi unajua mwanaume. Kwa hiyo nikitembea hivi watu wanaweza wakahisi mimi natoka kazini, natoka kupiga kazi au naenda kazini. Haiwezi kusumbua. Ila wewe kweli ukitembea hapo kidogo mke wangu unajizalilisha. Lakini pia nikileta hizo nguo, sio kwamba unavaa twende nyumbani, hapana. Unavaa, kuna sehemu nataka twende kwenye mtaalamu mkali zaidi. Nataka tumuonyeshe Sauda kwamba sisi ni akina nani. Mimi ndo diga la fundi mwamba.
Tena kwa mganga.
Wewe subiri hapa hapa. Tulia mke wangu. Kula mtori, nyama ziko chini. Kula taratibu.
Wewe una shida gani mpaka umekaa huko umejificha? Alafu katika mwezi huu mtukufu mwanamke unakaa hivyo, mwili wote uko wazi. Hivi wewe umefunga kweli?
Bwana we, hebu mambo mengine yakupite basi. Kwani si ungepita tu, ungepita ungeenda huko mbele ungekufa? Umenikuta na mambo yangu nimesimama, basi ungeenda. Lazima kila kitu ujaji.
Sawa. Hebu tuachane na hayo kwanza.
Vipi kuhusu ile issue yangu? Kwa sababu kila siku naona unanipeleka huku unaniingiza huku, unanipeleka huku unaniingiza huku. Basi hata kama mimi unaona naweza nikakuharibia funga yako, basi hata jioni tukae tuzungumze. Unajua na misi vitu vingi sana kwako. Yaani mimi nakupenda wewe kuliko hata mke wangu, lakini wewe hutaki kunielewa kabisa. Shida nini Halima?
Ee Mungu, naomba uninusuru na hichi kisukari. Hivi wewe binadamu au shetani? Sina kuuliza wewe. Yaani wewe kama sio shetani, basi utakuwa na udugu na shetani. Wewe sio bure kabisa wewe.
Sasa siku ukija kupata matatizo au mume wako akipata matatizo kama yale, usije kunisumbua tena. Kwa sababu mimi nimejitolea kwa kila kitu. Na wewe ndio uliyesababisha mimi kunionjesha mpaka nakusumbua hivi. Lakini hutaki kuendeleza huu mchezo. Haya, basi niambie bwana, subiri mpaka mfungo wa Ramadhani uishe. Nijue moja anasubiri. Kuliko hivyo unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku. Mume wako mwenyewe ana nini? Kazi kila siku kufuatilia maisha ya watu. Si ukae utulie. Na ukiachika katika ile ndoa unakuja hata kwangu. Shida nini Halima?
Tano, hebu nisikize kwa makini. Yaani kama ulikuwa una safari zako, naomba uendelee kwenda. Usiendelee kunichanganya akili yangu kwa sababu hapa nilipo sielewi kichwa kimeelekea huku au kimeelekea huku. Yaani sielewi kimeelekea mashariki au magharibi. Kwa hiyo nakuomba ondoka, usiniharibie siku. Huu mwezi ni kwa ajili ya kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutubu dhambi zote tulizozifanya. Yaani unakaza kuendelea mambo ya ufuska tu.
Mwenyezi Mungu kweli anisaidie kwa kweli. Sawa, acha niende kwa sababu nisije nikaongea vitu ambavyo havieleweki.
Nenda bwana, tutaongea. Baba, nenda, tutaongeaga. Nenda, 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 nenda.
Shehe, usistaajabu na ujio wangu. Ujio huu nimekuja na mambo muhimu sana, na nataka unisaidie, yani nataka ushirikiano kutoka kwako. Mimi nina mwenza wangu, na huyu mwenza tumeishi sana kwa muda mrefu, lakini sasa natamani tufunge ndoa, ila mwenzangu hana kipato. Sasa mimi nimeamua nitoe hela yangu akalipie mahali kwetu ili tupitishe hili jambo. Inakaaje kaje hapo?
Hilo ni sawa na halina shaka yoyote ndani yake. Sasa mama, wewe ulihitaji msaada gani kutoka kwangu?
Mimi ninachohitaji hapa shehe, nikupatie hiyo barua wewe uipeleke nyumbani kwetu kule, waione kama inatoka kwa huyo mwanaume, ili hili jambo lipite.
Hilo ni jambo la heri, na miongoni mwa mambo matatu muhimu ambayo yanahitajika kuifanyika, basi miongoni mwa ndoa, msiba pamoja na kumsilimisha mtu. Mama, hilo mimi nitaenda tena kwa uharaka sana nitalifanya.
Asante shehe, nakushukuru sana.
Mdogo wangu, nimekusimamisha hapa, kuna kitu nahitaji uniambie ukweli. Nimesikia unatembea na mume wangu, na sio kutembea na mume wangu tu, pia hapo ulipo una ujauzito wake. Nakuuliza hivi, mimi sijabahatika kupata mtoto na nahitaji uniambie ukweli ili niweze kukaribisha kwenye familia yangu.
Kiukweli dada, nakuheshimu sana. Mimi sijawahi kutoka na mume wako wala mwanaume yoyote yule. Tena hasa ukiangalia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, siwezi kabisa kufanya hivyo. Nakuheshimu sana.
Sawa, nimekuuliza hivyo kwa sababu chochote kitakachotokea tusilaumiane hapo baadaye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam Sheikh.
Ah, heli nipe kaifa.
Ah, alhamdulillah bwana, nimekuwa jambo la kheri sana. Nimepatwa na ugeni pale nyumbani wa mama yako. Na mama yako amekuja pale, kuna mzigo amenigaia wa barua niupeleke kwa babu yako. Na huo mzigo ni barua ya posa ambaye inatoka kwa mama yako. Ameiandika lakini nipeleke kwa babu yako. Lakini inavyoonekana kwamba mama yako ndio anaotaka ile ndoa, sio Mr. Kawaida.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Ah, shehe wangu, hakika huu ni msiba mzito sana.
Sasa nikaona sio jambo la heri kama nitakurupuka tu kuipeleka hiyo barua kwa babu yako. Huu mguu nikopo natoka naenda kwa Mr. Kawaida. Lakini kwa vile nimekutana na wewe, lazima kwanza nikuulize, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watoto wa yule mama. Asiyo anakurupuka mapenzi anampeleka mbio, maana sasa hivi dunia yenyewe unaiona hii. Kiama kinakaribia kufika.
Shehe wangu, acha mimi nikushukuru kwanza. Umefanya jambo la maana sana la kunijuza hilo jambo. Mimi nikwambe kitu, naomba hiyo barua usifikishe kwanza kwa babu. Acha kwanza mimi nikakae na mama nizungumze naye, kwa sababu haiwezekani. Kawaida umri wake na umri wangu ni sawa, yaani tunaendana kabisa. Huenda hata mimi yeye nikaa nimemzidi kidogo. Sasa je, leo hii mimi nimwite Mr. Kawaida baba kweli?
Sawa, mimi nimekuelewa, kwa sababu japokuwa vitabu vya dini vinaruhusu, lakini pia kuna ubinadamu na utu na haibu ya mtu, na ndio maana nikakuuliza. Kwa vile umesema hivyo, mimi nikuache, sitofika kwa Mr. Kawaida na hii barua sitopeleka, ila nakutaka wewe ukae na mama yako muyazungumze, mtapopata mwafaka wote munipe mrejesho.
Sawa shehe wangu, mimi nimekuelewa sana. Acha tu nikushukuru na kuomba sana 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 shehe wangu, na kuomba nitunzie hili jambo. Jambo limefika kwako, mimi naamini utalitunza. Mimi nitakwenda nyumbani, nitaongea na familia yangu, naamini kila kitu kitakaa sawa, maana hii ni fedhea kubwa sana mimi nitakayopata, na sihitaji fedhea mimi nikute shehe wangu. Kwa nakuomba jambo baki nalo.
Basi inshallah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za saumu.
Ah, buheri tu mama yangu, niambie.
Unajua nini? Mimi najua kila kitu. Futari unayofuturu haikufurahishi. Sasa nimekuletea futari ya vitu vyako ambayo unayoipenda.
Hakika ama kweli wewe unajua mimi napenda nini. Na hivi ndio vitu vyangu, ila nisikucheleweshe, hemu wahi kidogo.
Unajua nini? Mimi ndo mwanamke pekee anayejua vitu vizuri. Na kingine najua kila kitu kuhusu wewe. Niacha niwahi nyumbani.
Sawa, uwe na siku njema. Mama, hakuna siku ambayo nimekasirika, nimekuwa na ghadhabu kama leo. Hivi mama yangu, hujaona jambo lingine lote la kufanya? Hujaona mambo ya kufanya mpaka unafanya hivyo? Hivi wewe mama yangu mtu mzima kweli wewe, wakwenda kujitolea barua ili uolewe na Mr. Kawaida kweli? Hivi muangalie Kawaida umri wake, niangalie na mimi umri wangu. Si tunaendana kabisa. Yaani huenda hata mimi mwenyewe nilikuwa nimemzidi Kawaida kiumri. Kama sio mwaka mmoja basi miaka miwili. Sasa wewe leo hii utakuja kuolewa naye. Hivi aibu gani mama yangu anitia hii? Fedha gani ambayo mama yangu anitia hii? Sawa, hata kama ni sunna, basi tafuta mtu ambaye mwenye umri wako au amekuzidi apate kukustiri. Sio wewe leo hii kwenda kumtaka kijana mdogo kama yule. Mimi ndo naanzaje sasa kumuita baba Kawaida? Naanzaje kumuita baba yani? Hivi mimi jamii itanichukuliaje?
Marafiki zangu watanionaje mtaani? Ndugu zangu hapa watafikiriaje? Hebu angalia mambo yako unayofanya basi mama yangu.
Umemaliza Mapombe? Basi hakuna siku ulionifedhehesha wewe kama leo. Wewe wakuja kuniita hapa kuniweka kikao kwa maneno yako ya ushubwada, eh? Mimi mtu mzima, alafu tambua mimi ni mama yako, nimekuzaa wewe, alafu pia nina maamuzi yangu, sio nakurupuka tu. Alafu wewe Mapombe, wewe sio kunichagulia mume mimi. Mimi hata nikileta mbuzi hapa baba yako, sijui unanielewa? Halmashauri kuu ya moyo wangu ndio inayoamua. Kwanza wanangu, mimi naona ni vizuri sana kama huyo kawaida akiwa baba yenu hapa. Hebu fikiria kwanza, tangia amefariki baba yenu, umemwona nani anakuja humu ndani, eh? Sijaleta mtu yoyote. Au mwanangu, unaona ni bora mimi nikadange dange huko nje, eh? Na chepuka chepuka ovyo ovyo, nyinyi kwenu ndio furaha, si ndio? Sasa mimi namleta mtu hapa ili awafunze adabu, sababu nyinyi adabu hamna. Sijui umenielewa? Nyinyi hamna adabu. Mimi nimemchagua yeye na yeye ananipenda mimi. Nitaolewa na kawaida na kawaida atanioa mimi. Kama hutaki, umeshakuwa mwanangu, kapange.
Hii mama sio sawa bwana. Ah.
Mlijifanya wajanja, eh? Mlienda kusema baba yangu kwa mwenyekiti, mkaona haitoshi, mkanipeleka kwa mganga. Hivi mnajikuta kina nani nyie? Mlikuwa hamnijui vizuri kwamba mimi ndio mkuu wa hizi kazi, yaani gwiji la magwiji. Na leo nitawapa adhabu ndogo sana, kwa sababu mnashindwa kutulia nyumbani kwenu, mkakaa mkatafakari maisha yenu. Mna kazi ya kufuatilia maisha ya watu. Sasa leo ndio siku ambayo nitawatuliza nyumbani kwenu.
Mke wangu. Mke wangu.
We, una shida gani?
Una shida gani kwani? Hii imekaaje mme wangu?